Wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba wamekubali kutumia kura ya mseto katika kufanya maamuzi ndani ya baraza hilo, uamuzi ambao unawapa uhuru binafsi wa kuamua kupiga kura ya siri ama ya wazi. Azimio hilo limefikiwa kupitia kura ya mseto iliyopigwa Ijumaa jioni katika ukumbi wa Bunge mjini Dodoma, wakati wajumbe hao wakipitisha pendekezo lililotolewa na kamati ya kanuni ya baraza hilo la Katiba.
Huyo anakuja kuchukua ya siri sasa. Naona mambo hayo.
Siri na tuweka X. Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali.
Amepiga kura ya wazi kukataa. Naona mambo hayo.
Mheshimiwa Abdalla Abbas Omar.
Hiyo ni ndio.
Mheshimiwa Abdalla Haji Ali. Mheshimiwa Abdalla Majura Bulembo. Mheshimiwa.
Naomba kama alivyofanya Alhaji Bulembo, anayepiga kura ya wazi asimame, sio unaitika hapo hapo umekaa, hatuoni, hatukuoni. Ukiacha wale wenye mahitaji maalum.
Kati ya wajumbe 509 walioshiriki katika kura hiyo, 376 waliunga mkono ushauri wa Bunge Maalum kuruhusu wajumbe wapige kura watakavyo wenyewe, huku 133 wakiupinga. Huku azma hiyo ikifikiwa, wajumbe toka kundi la Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wameahidi watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mchakato wa katiba haukwami. Akizungumza bungeni hapa kuhusu maamuzi yaliyofikiwa katika majadiliano ya kutafuta maridhiano kwenye suala la kura, mjumbe wa UKAWA John Mnyika alikuwa na haya ya kusema.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Mbowe na kwa niaba ya wenzangu wote walioko kwenye taasisi mbalimbali, makundi mbalimbali, vyama mbalimbali ambao walikuwa na mtizamo wa kura ya siri. Tumesoma taarifa mbalimbali za kwako kuhusu kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuvuruga bunge. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatuna njama zozote za kuvuruga bunge hili. Tumeupigania mchakato wa katiba mpya kwa miaka mingi na hatutakuwa tayari kuwa wa kwanza kuona mchakato huu unakwama au unashindwa, kwa sababu tunataka Watanzania wapate katiba iliyo bora.
Vile vile, wajumbe wengine wa kamati ya maridhiano Profesa Ibrahim Lipumba na James Mbatia wamewaasa wajumbe toka makundi ya wengi wajenge tabia ya kusikiza hoja za wale wachache, huku wakitumia lugha za staha katika mijadala.
Lakini pia natoa wito kwa wenzangu, Mzee Kingunge yuko nyuma yangu hapa. Natoa wito kwa wenzangu wa chama tawala kwamba nyie mko wengi, mko wengi, na kwa kuwa ndio chama tawala mna dhamana kubwa. Ni vyema tukawa na utaratibu wa kuweza kuheshimu mawazo ya wachache. Ni vyema tukawa na utaratibu wa kusikiliza hoja.
Tupende kuwaomba waheshimiwa wabunge walinde hadhi ya bunge hili, walinde haki za bunge hili, walinde hadhi za Watanzania wengine ambao wamo humu ndani, ili bunge letu hili la taifa, bunge letu hili maalum kwa ajili ya kujenga umoja wa kitaifa, udugu wa kitaifa na mshikamano wa taifa, haki zake zilindwe kwa kuchunga vinywa vyetu, na hasa tunaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu ile halafu ndio yenye athari zaidi katika taifa lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bunge lako tukufu.
Wajumbe hao wa Bunge Maalum wanataraji kuanza rasmi mjadala wa rasimu ya pili ya katiba kwa kupitia sura ya kwanza na ya sita katika vikao vya kamati zake maalum 12, huku vikao rasmi vya Bunge vikiahirishwa hadi Jumatatu saa 3 asubuhi.